Na baadhi ya viongozi wanaoingiza siasa kwenye operesheni ya kukabiliana na mashambulizi ya kigaidi nchini. Akizungumza kaunti ya Baringo, Kindiki amejivunia hatua ambazo maafisa wa usalama wamepiga kwenye operesheni hiyo. Eva Rugal na maelezo zaidi.
Kilio cha viongozi na wakazi wa kaunti ya Baringo cha kurejesha polisi wa akiba almaarufu Wajackoyah tayari kimepata jibu kupitia Wizara ya Usalama, Waziri Profesa Kithure Kindiki akitangaza kutuma askari wa akiba eneo hilo.
Tutaongeza idadi ya NPRs hapa. Sababu NPRs wanasaidiana sana na maafisa wetu, na hao ndio first line of defense. Na tumesema vile NPR watafanya kazi kwa ushirikiano na officers wetu kuhakikisha hao wa majangili wakijaribu kitu ingine, kabla hata ya chochote, tumewalalisha chini.
Hata hivyo, kabla ya kupatiana mwelekeo thabiti, waziri alikuwa na haya ya kusema kwa wanasiasa.
Tunaomba tusiweke maneno ya siasa kwa mambo ya usalama. Yes. Hakuna, tukiweka siasa kwa mambo ya usalama tutapoteza nchi yetu.
Aidha, waziri ana matumaini kuwa wizara yake itakabiliana na wizi wa mifugo kikamilifu, akiwarai Wakenya kuwapa muda zaidi.
Shida ambaye imeumiza wananchi miaka 50 haiwezi kuisha na mwaka mmoja. Tutafanya vyovyote vile kuangamiza hii mambo ya wizi wa ng'ombe. We will defeat them.
Hatimaye Kindiki alitangamana na wakazi wa eneo hilo waliodokeza kuwa ushirikiano wa wakazi na vyombo vya usalama utasaidia pakubwa, hususan katika kufichua makao ya wahalifu.
Do what we call brutal disarmament. Nothing but not brutal disarmament. Si tubaki na hii kifunguo na pimbo kama hii tuchungie hii.
Ruga Eval, Look Up TV.
Naam, shukran Ruga Ival kwa taarifa hiyo.